Umeanza kufanya content creating mpaka sasa imekusaidia wewe kwenye maisha kwa level gani? Kwa sababu sasa hivi tunaona content creators wengi wanatumika kwenye brand ambassadors wa vitu vingi, wanatumika kwenye matangazo. Ukiachana na zamani, zamani ilikuwa ni mastaa, watu wanaojulikana, waimba muziki, waigizaji wengi ndio walikuwa wanatumika. Lakini sasa hivi as long as wewe unajulikana, una viewers wengi, unatumika kwa ukubwa. Wewe kwako imekusaidiaje mpaka sasa?
Kwanza imenisaidia kupata platform, kukutana na watu mbalimbali, lakini pia imenisaidia kupata umaarufu, nikienda sehemu at least wananijua.
Yeah.
Sio hivyo tu, imenisaidia kufika hapa leo.
Yes.
Nafikiri usingeniita tu kama hakuna jambo ninalolifanya la kushtua ulimwengu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ndo hivyo, imenisaidia, imenisogeza sehemu. Unaona bwana, sio hivyo tu, napata hela ya kutosha kukidhi mahitaji yangu. Nafikiri mimi ndo expensive comedian miongoni mwa comedian wote. Mimi ndio expensive comedian ambaye nachukua pesa nyingi zaidi katika event yoyote au jambo lolote lile ukinihitaji. Kwa nini? Kwa sababu hata events unazoziona ni chache ninazoapia. Walio wengi wanashindwa kuafford.
Yes. Okay.
Yeah, the price.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni miongoni mwa macomedian wa gharama sana.
Na
Sema huwa sipendi kuji up, kujiinua.
yeah. Na kwa upande wa wewe content creating, wazo lako la, yani ulitoa wapi wazo la kusema ngoja tu nichukue simu nianze kuongea? Yani ilikuwaje mara ya kwanza unasema ngoja nichukue simu tu niongee ni post mtandao, na ilivyoenda viral reaction yako mara ya kwanza ilikuwaje?
Reaction yangu ya kwanza, I didn't expect that.
Uli expect au ku expect?
Mimi nilikuwa tu na posti kwa ajili ya kutunza clip zangu huko za lifestyle, lakini watu wakapokea vizuri.
Yes.
Basi kwa nilianza tu kwa namna hiyo. Yeah.
Okay.
Vimeshaiva, kwa hiyo tunaweka onion, nyanya tena. Naweka nyanya. Hasa hizi nyanya nikwambie kitu nani? Ukiziweka hapa, tulisahau nini ujue?
Yeah.
Chumvi, put some salt.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nasema kimaiki isije ikaanguka. Kadiria sasa chumvi hapo. Unaona bwana, kwa sasa ukishaweka hizi nini? Hizi nyanya namna hii umeweka chumvi. Hizi nyama unakuwa ulishazichemsha. Kwa kama ulishazichemsha, hakuna haja ya kuziweka hivi mapema. Lakini kama unakuwa labda hujazichemsha, unaweza ukaziweka zikaiva pamoja na nini?
Unaziacha kwa. Yes. Na nyanya na viungo.
Na nyanya. Ya, kwa hapo tumeweka nyanya ili zilainike.
Umesha kufikiria kufanya stand up comedy ya kwako peke yako au show yako peke yako ya stand up?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu mimi huku nafanya tu kwa ajili ya mashabiki.
Una kazi nyingine unafanya yani? Una kitu gani kingine ambacho unajishughulisha?
I'm a businessman, niko na shule, niko na yani
Uko na shule? Okay. Kwa hiyo ni mwalimu au una?
Hapana, ona. CEO.
Hujawahi kuwa na historia ya kuwa mwalimu?
Bring me some tissues. Hurry up. So, niko na shule, niko na houses.
Yes.
Kwa hiyo muda mwingi pia I'm too busy.
Okay. Okay.
Niko na niko kwa ajili ya rent.
Okay. Okay. Kwa hiyo yani huku ulijikuta tu ulienda viral ukabidi yes.
Nisinge goma.
Okay.
Hakuna mtu anakataa umaarufu.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nipo hapo nawasaidia tu watu wafurahi, wacheke. Ndio maana huwezi kuona mimi na concentrate na panic na sanaa, hamna.
Sana, yes. Okay.
Mimi hela zangu nazipata sehemu nyingine pia.
Tukirudi kwenye upande wa maisha yako personal, umeoa, una mahusiano?
Sasa kweli kwa umri huu unakuwa sijaoa, sasa nafanya vitu gani?
Au umeoa tayari?
Mimi niko kwenye ndoa toka muda mrefu na watoto pia wengi, watatu, 3 of them.
Okay, na watoto? Okay, okay. Yeah. Na kwenye ndoa yako haikupi changamoto na kazi unayoifanya labda ya content creating?
Hamna. Hakuna changamoto yoyote.
Okay.
Kwa sababu mtu niliyemuoa ananielewa kuliko nyinyi mnavyonifahamu.
Nimeelewa.
Yeye tunaishi naye, tunalala naye, anajua zaidi kuliko nyinyi mnavyonijua. Ndio maana kuna muda hata mambo yakiongelewa mtandaoni, si unajua TikTok nini, social media zina mambo yake.
Yes. Yes.
Wanaweza wakamwataki mtu akaongea hivi na hivi. Kwa mke wangu haisumbui, kwa sababu yeye ananifahamu vizuri. Unaona bwana, yeye ananijua vizuri, wazazi wangu wananijua vizuri. Kwa hiyo hata mku social media mkinyanyua midomo, mkipayuka, we don't care, we don't care, we are busy.
Yeye ni mwelewa. Yeah. Okay. Kuna story uliitoa kipindi TikTok, mimi niliona TikTok.
Ulikuwa unaelezea ulimjengea mwanamke like alafu akakuacha. Yaani ulianza kujenga brick by brick, alafu mwisho wa siku akakuacha. Ilikuwa ni story ya kweli au ilikuwa ni content unaitengeneza?
Ni story ya kweli na yuko hai, Mungu hajamuua bado. Yuko hai, aendelee kushuhudia mambo ambayo Mungu amenifanyia makubwa kuliko yale.
Okay. Oh yeah. Yes.
Yaani pale nilipofanya, unajua mimi nilifanya hivyo kwa moyo, kwa upendo.
Kwa moyo.
Mimi nikipenda mtu nawekeza.
Ulimpenda. Eh. Okay.
Yaani nawekeza, ni vile tu sijabarikiwa kuwa na vitu vingi, lakini nikimpenda mtu dunia yenyewe ingekuwa ya kwangu.
Ungempa.
Sijui mngeenda kukaa wapi.
Yeah.
Nampa.
Okay.
Kona niliwekeza hapa,
Ulijenga nyumba ya kwenu wawili au ulijenga nyumba kwa ajili yake na familia?
mimi nilijenga pale, nilimkuta yuko na kiwanja chake.
Yes.
Kwa hiyo nikasema saa kwa nini tusi?
Tusijenge?
Kwa hiyo nikaanza hapo kujenga.
Mm.
Tukajenga, tukajenga, siku ya mwisho tunamalizia kule juu.
Mm.
Basi nikafuma message kwake hivi na hivi.
Mm.
Ilikuwa shocking.
Mm.
Lakini sasa naye tayari kwa sababu alikuwa alichokitafuta amekipata, hakujali lolote, akaendelea na mtu wake, wakahamia kwenye ile nyumba.
Pata. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi benki.
Hey.
Hii ndo tuna the bar was so low.
Yes.
Nilikuwa nafanya kazi benki, nilikuwa naiba na bushi risiti. Nikaenda kumjengea nyumba, akahamia na mtu wake.
Mm. Mama yangu.
Imagine the bar was so low.
Yeah.
Nilimjengea nyumba, nilivyomaliza kujenga nikaachika, na mimi nikabaki kwenye nyumba ya kupanga chumba kimoja.
Mm. Mm. Nakupanga.
The bar was so low.
Yeah.
Hakunihurumia. Akaendelea na maisha na mtu wake, wakahamia kwenye hiyo hiyo nyumba.
Hajawahi kukutafuta labda akakuomba msamaha mkayamaliza?
Maisha yalienda, yalienda, nilipata shida.
Yeah.
The bar was so low.
Yes. Yeah.
Nikafukuzwa na kazini. Hiyo hiyo siku nimepigwa break up.
Yesu. Yeah.
Ndio hiyo hiyo siku nilikuwa sipo kazini.
Yes.
Kumbe kule walikuja watu wa ukaguzi.
Yes.
Wakakagua wakakuta kuna marisiti kule hayako sawa.
Kuna matatizo eh. Kuna mambo haja.
Nikafukuzwa kazi na nikawa na madeni pia.
Mungu wangu.
Wow. Yeah. Kwa hiyo nikawa na mambo mengi hapo. Huo ndo muda pia nikaokoka. Ndo nikakimbilia kwa Mungu. Yeah.
Ah, unawashauri nini?
Baada ya kuwa star, tulikuwa watu wa kijijini.
Yeah. Yes.
Baada ya kuwa sasa nimepata jina langu mjini, alianza kunitafuta vipi, lakini hakuamini.
Yeah. Yes. Do. Ah.
Lakini ilikuwa it's too late. Mimi nishakuwa updated, a man with a swag, na nilipata vitu vingi zaidi hata ya hivyo ambavyo alikuwa amenania.
Yeah. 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 Mm. Yeah.
Kwa hata hivyo hatukuwa tena tuko level sawa, mimi nilikuwa level nyingine tena. Unaona bwana. Kwa hiyo alibaki tu kuwa rafiki yangu basi, huwa tunawasiliana bado.
Yani okay.
Nyanya zilikuwa zinaendelea kuiva guys.
Kuiva. Yeah.
Unaona?
Mm.
So hizi nyanya sawa. Hivi ujue nilisahau kukutuma kununua nini?
Mm.
Tomato paste. Lakini si mbaya, hata hivi hivi itakuwa kama makange hivi.
Yeah. Mm.
Unaona bwana. Nataka kunini?
Unataka nini?
Nataka kuzitoa hizi nyama sasa.
Oh, unataka uweke sehemu nyingine, unataka cha kutolea?
All out. Just come and stay over here.
Okay.
It's okay. So hapa kama hivi nyanya zimenanilia hivi, hakuna haja ya zilainike sana, zinaweza zikalainika pia na nini?
Mm. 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 Na nyama.
Na nyama.
Okay.
Na kwa sababu zitakaa muda mrefu, nyanya zikilainika hakuna haja ya kupunguza nini mchuzi.
Mm. Mm. Kwa hiyo unaweka pamoja na mchuzi.
Mchuzi tu nipunguze kidogo, just a bite.
Kidogo eh.
Then
Unaweka pamoja.
unaweka kwa pamoja.
Okay.
Amekupatia mifupa mingi.
Yaani
Huyo wa buchani amekupa mifupa mingi.
nilijua unapenda wewe mifupa au?
Sasa kama usimfupa kabisa jamani. Mfupa ukiwa na nyama zake.